Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana siku ya juzi kuzindua media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media bana. Mambo alikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa akimpongeza bwana mkubwa Alikiba kwa hatua ambayo amepiga katika swala zima la kuweza kujiinua bana, kuwa na media, kwa sababu sio kitu kidogo bana kuwa na media. Baada hapo tumeona kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz naye pia ni mmoja ya wasanii ambao walimuunga mkono na kumpongeza ndugu yetu Alikiba, licha ya kuwa wale hawa walikuwa ni watu ambao kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na rumors nyingi za kwamba wamekuwa wakiwa na mabifu ya muda mrefu sana, lakini bwana mkubwa Diamondplatnumz aliona kwamba amunge mkono bwana mkubwa Alikiba kwa kumpongeza juu ya uamuzi ambao ameufanya wa kuzindua media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media, japokuwa kumekuwa na maneno mengi ambayo watu wakizungumza kusema kwamba hii Crown Media bwana sio ya bwana mkubwa Alikiba, huenda ikawa labda kuna mtu yuko nyuma ya bwana mkubwa Alikiba, kwa hiyo Alikiba amekuwa kama kimvuli, lakini bwana mkubwa Diamondplatnumz hakuyajali wala kuyasikia hayo na kusema kwamba anampongeza bwana mkubwa Alikiba juu ya hiki ambacho amekifanya bwana, ni hatua kubwa ambayo amepiga. Japokuwa bwana mkubwa Diamondplatnumz bana amefunguka kusema kwamba licha ya baadhi ya wasanii kuwa wanafata mifano yake kusema kwamba kupiga hatua moja au nyingine, yeye huko ambapo wao wanamfuata tayari ameshatoka, kwa maana kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa media ambayo tayari ameshaikuza ya Wasafi Media tayari imeshakuwa kubwa na Tanzania bana imeshasikika maeneo mengi sana. Kwa hiyo Alikiba amekuwa amefuata nyayo za bwana mkubwa Diamondplatnumz bana, na pia kufungua media yake, kwa maana kwamba media yake bado changa, sasa itahitaji mizizi mikubwa kabisa katika swala zima la kuweza kujipachika maeneo mbalimbali hapa Tanzania ili iweze kusikika kwa ukubwa, kwa sababu hata Diamondplatnumz naye pia bana mpaka media yake imekuwa kubwa, haikuwa kitu rahisi bana, alipambana sana mpaka kufikia hatua hii Wasafi TV pamoja na Wasafi FM ikiwa inasikika maeneo mengi sana hapa nchini Tanzania na baadhi ya nchi za East Africa bana. Ni kitu ambacho for sure Diamondplatnumz amekizungumza kusema kwamba anampongeza bwana mkubwa Alikiba, lakini kingine anaendelea kumshauri bwana mkubwa Alikiba aweze kuinvest sana mitandaoni ili aweze kukuza media yake, na kusema kwamba yeye bana tayari huko ametoka. Na siku ya juzi tumemwona bwana mkubwa Diamondplatnumz bana akiwa kwenye kampuni moja inayojulikana kwa jina la Brela hapa nchini Tanzania, lengo na nia kwenda kusajili bana biashara yake mpya. Ifahamike kwamba Brela bana ni taasisi ambayo inadili na masuala mazima ya usajili wa biashara pamoja na masuala ya leseni hapa Tanzania. Kwa hiyo uwepo wa Diamondplatnumz kuonekana huko kwenye kampuni hiyo ya Brela, huenda akawa Diamondplatnumz bana anakuja na kampuni mpya ambayo ataisajili siku za hivi karibuni, kutokana na muonekano huu ambao ameonekana bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa kwenye hiyo taasisi ya Brela ambayo inadili na masuala mazima la usajili wa masuala ya biashara pamoja na masuala ya leseni bana. Kwa hiyo licha ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kumpongeza ndugu yetu Alikiba kwa hiki ambacho amekifanya baada ya kupiga hatua ya yeye kufungua media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media, na kumwambia kwamba yeye huko tayari ameshavuka hiyo level, sasa hivi yuko kwenye level nyingine ya kufungua kampuni nyingine, kwa maana kwamba lengo lake ni kuendeleza kukuza kampuni ambazo hawa watu ambao wanaiga nyenjo zake ambazo amezifanya basi waendelee kudevelop, kwa sababu kupitia yeye kiukweli wanaendelea sana, na ndio maana amesema kwamba sasa anafungua kampuni nyingine ambayo itadili na mambo ambayo bado hajayataja hapa. Kwa hiyo tunakaa kusubiri kuona kwamba Diamondplatnumz atafungua kampuni ipi ambayo itakuwa kama vile pia kuwapa kipaumbele baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania kufuata nyayo za bwana mkubwa Diamondplatnumz bwana, kama alivyofanya ndugu yetu Alikiba kufuata nyayo za Diamond naye pia kufungua media yake. Na hata bwana mkubwa Harmonize bana, kuna kipindi fulani tulisikia naye pia anakuja na redio yake inayojulikana kwa jina la Konde FM, lakini tukaona kwamba mpaka sasa hivi kumekuwa kimya, huenda ikawa labda bado ipo kwenye process ya kuweza kufungua hiyo media yake pia naye inayojulikana kwa jina la Konde FM pamoja na Konde TV, kwa maana kwamba ni Konde Media bwana. Watu wote nao pia wanakaa kuisubiri hiyo media bwana mkubwa Harmonize. Lakini yote kwa yote ni watu ambao wanafuata nyayo za bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kiukweli Diamondplatnumz bana ni msanii ambaye ameonyesha njia kwa baadhi ya wasanii kwa hiki ambacho anakifanya kutokana na wao kupiga hatua kupitia bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini kipindi fulani cha nyuma hakukuwa na maendeleo kama haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kuonesha wasanii nao pia sasa wanaanza kufungua makampuni, na zamani ilikuwa tu Wasanii wanadili na mziki tu basi na biashara tu za kawaida, lakini makampuni makubwa kama haya ikiwemo kama media ambayo amefungua bwana mkubwa Alikiba, ilikuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wasanii kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa ni mfano wa kuigwa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Ni mtu ambaye ana ubunifu sana wa kibiashara kiukweli, kwa hiki anastahili pongezi kwa mujibu wa maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya bwana mkubwa Alikiba kuonesha kwamba amefuata nyayo za bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, na yeye pia kufungua media yake inayojulikana kwa jina la Clown Media, kwa maana ya kwamba Clown FM pamoja na Clown TV bana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikusogezea hapo mpenzi wa Bongo Media kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kutoa pongezi kwa bwana mkubwa Alikiba juu ya hiki ambacho amekifanya katika swala zima la kufungua media na kusema kwamba anamsupport na kumuunga mkono juu ya hiki, lakini kubwa zaidi ni kwamba anatakiwa awekeze sana sana kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kukuza hizi media zake ambazo zitakazo kuja kumpa umaarufu mkubwa sana hapo baadaye bwana. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonesha upendo kwa bwana mkubwa Alikiba juu ya hiki ambacho amekifanya bana. Mpenzi wa wangu wa media, unadhani kwamba hii kauli ambayo ametoa Diamond Platnumz kumsifia bwana mkubwa Alikiba, unadhani kwamba ni sahihi bwana mkubwa Diamond Platnumz kumpongeza Alikiba juu ya hiki ambacho amekifanya? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kwa tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.